Simu tafadhali. Ukiona mtu anaelekea kufa ndo nipigie. Hiyo ni tena kubwa. Ukiona mtu ambaye anasumbuliwa na mapepo, wewe kemea tu mara moja. Kaa kwa jina la Yesu, toka. Saba. Hivyo hivyo. Sema madadadadadada. Wachungaji watakoma. Baba anagawa nguvu kwa watoto wake. Watumishi wanaanza kulia, tutafanyaje? Mtakoma. Rudini kwa mfalme ZUMARIDI, mamlaka ya Bwana. Aise, hadi raha au uongo, watumishi wa Baba? Hadi raha sio raha. Yeah. Baba ameleta zawadi kwa watoto wake. Unapokuwa na baba lazima akuletee zawadi. Sio baba hewa. No, tunataka baba anayewajali watoto wake, baba anayetunza ukoo wake, baba anayewajali na kuwapa vitu vya thamani. Huyo ndio baba. Sio baba anakuja amelewa, baba amelewa, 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 kunywa Dar es Salaam vya Bible, kisha kuja kutapikia ulevi. Hapana. Baba, baba, baba huyo kaja na zawadi ya kiroho. Haya, cha cha cha. Sema amina, haleluya. Lazima upate, sio kulewa. Baba anakuja, mama fungua. Wewe watoto wako sana nini? Toka. Hana mia mfukoni, hana cha chochote kile, amekuja na pombe. Ha. Mzazi anakuja na kitu cha thamani kwa mtoto. Mwanangu pokea. Baba asante, nashukuru sana. Hata baba utamheshimu. Baba akiwa mlevi hauwezi kumheshimu. Tena hauwezi hata siku moja kumheshimu. Baba ambaye ni mzazi, ni baba ambaye ni mlevi, hautampa heshima hata siku moja. Lakini baba anayejiheshimu, baba anayejua kutunza familia, baba anayejua kutunza mke, lazima mheshimu. Au unasema uongo? Lazima mheshimu. Sasa hapa kuna baba yako katika roho ambaye anakuletea matumizi katika roho, ambaye anakuletea vitu vya thamani katika roho, ambaye anakupandia mamlaka katika roho, anakupandia nguvu katika roho. Lazima huyo ndio baba. Huyo ndio baba ambaye unastahili kumtii na kusikiliza anasema nini, maana anakupatia matumizi, sio kulewa. Ainuliwe mfalme ZUMARIDI. Ainuliwe mfalme ZUMARIDI. Naomba mtu mmoja achukue Bible hapa nisome kitabu cha YONA 3. Soma kitabu cha YONA 3, mtumishi wa Baba. Naomba nisomee na Mungu pia akubariki sana. Mungu ni mwaminifu sana. Hey, wageni wote muwe na amani. Muwe free kabisa. Msiogope. Huyu ndiye aliyoumba. Amekuja kwa habari ya kuwatengeneza, kwa habari ya kuwapa vitu vya zamani. Msikane mnachezwa na wachawi kama kuku. Wewe mwanadamu unacheza kama kuku, kama bata, kama chura, kati ni mtu una zamani kabisa mbele za Mungu. Naomba nisome kitabu cha YONA kuanzia 3. YONA 3 mstari wa kwanza mpaka YONA 4, sura nzima ya 4. Naomba nisome. Nitaruka huko. Nitasoma hapa. Katika sitaki muda mwingi upotee. Mwisho hapa. Soma.
YONA sura ya 3 mstari wa kwanza.
YONA sura ya 3 mstari wa kwanza.
Nitasoma kwa msaada wa mfalme.
Soma kwa msaada wa Mungu ndani ya mfalme.
Neno la Bwana likamwijia YONA mara ya pili kusema,
Neno la Bwana likamwijia YONA mara ya pili kusema,
ondoka uende NINAWI, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru.
ondoka uende NINAWI, mji ule mkuu, nenda kaihubiri habari nitakayo kuamuru.
Basi YONA akaondoka
YONA akaondoka kuelekea mji wa NINAWI, akaenda katika mji wa NINAWI kama Bwana alivyonena.
akaenda NINAWI kama Bwana alivyonena. Basi NINAWI ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3.
NINAWI ulikuwa ni mji mkubwa sana, ukubwa wake mwendo wa siku 3.
YONA akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja.
YONA akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja,
Akapaza sauti yake
Yes, endelea.
Habari ikamfikia mfalme wa NINAWI,
Habari ikamfikia mfalme wa NINAWI,
naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu.
naye akakiachia kiti cha enzi, akalivua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu.
Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa NINAWI
Naye akapiga mbiu, akatangaza habari njema za ufalme, habari njema za ufalme katika mji wa NINAWI, kwa amri ya mfalme na kwa wakuu wake, kusema mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala
kwa amri ya mfalme na kwa wakuu wake, kusema mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala kunywa,
makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala kunywa,
bali na wafunikwe nguo za magunia,
bali wafunike nguo za magunia.
mwanadamu na mnyama pia.
Mwanadamu na mnyama
Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu,
wakamlilia Mungu kwa nguvu,
naam, na wageuke kila mtu akaache njia mbaya,
wote wageuke, kila mtu na afuate, aache njia mbaya
aache njia mbaya na udhalimu ulio mikononi mwao.
na uzalimu ulio mkononi wao.
Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi
Nani ajuaye kama Mungu atageuka na kugairi yale aliyoazimia kwa mtumishi wake YONA
na kuiacha hasira yake kali
na kuiacha hasira yake kali ambayo alimwambia mtumishi wake YONA, ili tusiangamizwe tena?
ili tusiangamizwe? Mungu akaona matendo yao
Mungu aliona matendo yako
ya kuwa wameiacha njia yao mbaya.
kwamba waligeuka baada ya kusikia utabiri wa Baba kwamba NINAWI itaangamizwa. Waliposikia hayo wakageuka, wakamgeukia Mungu ndani ya YONA. Endelea mwana mfalme.
Amina. Basi Mungu akaligairi neno lile baya
Mungu akakaidi neno ile baya ambapo alisema atatendea NINAWI asitende tena,
ambalo alisema atawatendea, asilitende. Lakini jambo hili lilimchukiza YONA sana,
lakini jambo hili YONA alichukia, naye akakasirika sana, akamwomba Bwana akasema, nakuomba ya Bwana, endelea, sivyo hivyo ulivyosema hapo nilipokuwa katika nchi kabla sijaja katika nchi yako kutumikia.
naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema, nakuomba ee Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia,
Hivyo sababu, na ndio maana nilifanya haraka kukimbilia Tarshishi,
kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema,
mwenye neema, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye neema na rehema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema, naye wakaidi mabaya.
umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe wagairi mabaya. Basi sasa, ee Bwana, nakuomba niondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi.
Sasa e Bwana, nakuomba e Bwana, niondolee uhai wangu, ni bora nife mimi kuliko kuishi.
Naye
Kwa nini alisema hivyo YONA? Kwa sababu Mungu alikaidi kuangamiza mji wa NINAWI. YONA akachukia, umetamka Mungu, tamka, nimetangaza, umeacha, bora nife. Endelea. YONA akachukia.
Naye YONA akasema,
YONA akasema,
je, umetenda vyema kukasirika?
umetenda vyema ukasirika.
Ndiyo, YONA akatoka mjini,
YONA akatoka mjini, akaketi katika upande wa mashariki wa mji, akajifanya kibanda huko, akakaa chini yake katika uvuli,
akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini, hata auone mji ule utakuwaje.
hata auone mji ule utakuwaje.
Na Bwana Mungu aliweka tayari mtango,
Bwana Mungu alikuwa ameshaweka tayari mtango juu ya YONA, akamfanya ukue juu ya YONA ili iwe kivuli juu ya kichwa chake YONA.
akafanya ukue juu ya YONA, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kuponya katika hali yake mbaya.
Endelea, rudi hapo mstari.
Amen. Na kuponya katika hali yake mbaya, na kumponya katika hali yake mbaya.
Na kupona na kumponya katika hali yake mbaya. Endelea.
Basi YONA akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango.
YONA akafurahi sana kwa sababu ya mtango aliyokuwa nao juu ya kichwa chake.
Lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari buu, nalo likautafuna ule mtango ukakauka.
Siku ya pili kulikopambazuka, Mungu akaweka tayari buu, likautafuna ule mtango ukakauka.
Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki
Jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wenye hari nyingi, jua likampiga YONA kichwani
wenye hari nyingi, jua likampiga YONA kichwani hata
Natenda vyema ukasirika.
Natenda vyema kukasirika hata kufa.
Natenda vyema ukasirika atakufa.
Bwana akamwambia, wewe umehurumia mtango ambao hukufanyia kazi wala kuuotesha, uliomea katika usiku mmoja
Bwana akamwambia, wewe umehurumia mtango ambao kufanyia kazi wala kuotesha, uliondoka katika usiku mmoja,
na kuangamia katika usiku mmoja.
uliupanda katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja.
Na mimi je, haikunipasa kuhurumia NINAWI,
Je, haikunipasa mimi Mungu kuhurumia NINAWI, mji ule mkubwa
mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000
ambao watu wamo ndani ya 120? 120 katika lugha ya Kimungu ni watu wengi sana, sio 120 kama unavyotazamia wewe, ni mamilioni ya watu. Endelea.
wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wa kushoto, tena wamo wanyama wa kufugwa wengi sana.
Wasioweza kupambanua katika mkono wa kulia, katika mkono wa kushoto. Tena wamo wanyama kufugwa wengi sana. Atukuze mfalme, atukuze mfalme. Hapo kamaliza. Naomba utulize akili yako nikupambanulie hapo, umeelewa nini? Nikwambia neno la Bwana limeishia hapo, tutoe sadaka. Utaelewa nimekuwa nimeongea nini hapo? Hapo kuna mambo ambayo yanatakiwa yafafanuliwe katika mambo ya roho. Kisha ungamua wewe ujue maana ya mtango, ujue maana ya buu, ujue vyote vilivyo sirini vielewe. Mkono wa kushoto ujue, mkono wa kulia ujue, mnyama kufuga ujue ni nani. Sema amina, haleluya. Naomba uanze moja.
Amina.
Naomba nitazame sasa kwa makini. Fahamu zako, akili zako siwe mbele. Maana nataka nipande kitu cha ajabu katikati yako. Anza mtumishi wa Baba.
Amina. Neno la Bwana likamwijia YONA mara ya pili kusema, ondoka uende NINAWI, mji ule mkubwa.
Endelea. Neno la Bwana likamwijia ni mara ya pili. Mara ya kwanza aliambiwa akakataa. Alivyotokewa na Baba kwamba wewe naomba unitumikie, nenda katika mji wa NINAWI kafanye kazi. YONA akakataa, akakimbia Tarshishi, akakimbia katika dini. Atukuzwe mfalme Israeli, atukuzwe mfalme ZUMARIDI, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua.
Yeah.
Akakimbilia katika dini, sehemu ambayo Mungu hayumo. Akakimbilia huko, akakataa kutumwa na Mungu, mimi siwezi kutumika, ngoja nikajibaze ndani ya dini. Sema amina, haleluya. Atukuzwe mfalme ZUMARIDI. Kwa neno la Bwana, baada ya kukimbilia katika dini, baada ya kupata misukosuko mikubwa ya kumeza na nyangumi, ipo siku nitakufundisha habari ya nyangumi, nitakufundisha habari ya kila kitu kufundisha. Leo naanzia tu hapa. Atukuzwe mfalme. Baada ya ile misukosuko aliyoipata YONA, ndipo iparudi machoni pa Mungu, kwa sababu ndani yake palikuwa na karama ya Mungu, palikuwa na mamlaka Mungu ameshamwekea. Sema amina, haleluya. Sasa akakataa kwenda katika mji wa NINAWI kwenda kutangaza habari njema ya ufalme, akagoma. Baada ya kugoma, Mungu akamwachilia laana, akamwachilia misukosuko. Alipopita pata ile misukosuko yote migumu, ndipo akaamua kurudi mbele za uso wa Baba. Ndipo Mungu akamtokea kwa mara ya ngapi? Ya pili. Atukuzwe mfalme. Sasa endelea.
Ukaihubiri habari njema nitakayokuamuru.
Nenda katika mji wa NINAWI, kahubiri habari njema nitakayo kuamuru. Kwa hiyo Mungu alimtuma YONA aende katika mji wa NINAWI akatangaze habari njema za ufalme katika mji wa NINAWI. Atukuzwe mfalme ZUMARIDI. Ukiguswa unaenda pale unaweka, usije huku mkononi, sawa? Unanikataa. Unaenda tu unatia, Mungu anakupa vyako, unarudi. Nenda katika mji wa NINAWI katangaza habari njema ya ufalme. Ina maana Mungu aliona mji wa NINAWI umejaa machafuko, umejaa dhambi, umejaa giza, umekamatwa, shetani amekalia ule mji wa NINAWI. Ndipo Mungu akamtokea YONA, nenda katika mji na kawape habari njema za ufalme. Nenda kawahubiri habari njema za ufalme watu wa NINAWI. YONA akainuka kwenda kwa mara ya pili. Mara ya kwanza alikataa, akapigwa na Mungu, akaenda kwa mara ya pili. Atukuzwe mfalme ZUMARIDI. Ndivyo ilivyo sasa hata leo wewe. Leo unakabidhiwa mamlaka ndani yako. Unakabidhiwa mamlaka ya kuponya watu. Unakabidhiwa nguvu kubwa inakaa ndani yako ya kuwatendea wanadamu wanapopatwa na mabaya mitaani kote, watakiwa malize ile kesi, kwa sababu tayari Mungu amepanda nguvu, si kwa sala, kwa ajili ya kusaidia jamii iliyoko mitaani. Sema amina, wana ufalme ZUMARIDI. Kapanda mamlaka ndani yako kuwasaidia jamii.
Mungu natenda, umenipa moto, sasa naonyesha mbele zako, nisaidie, mponye huyu. Sema amina hiyo na mfalme. Endelea mwana mfalme ZUMARIDI.
Amina. Basi YONA akaondoka akaenda NINAWI kama Bwana alivyonena.
YONA akaondoka akaenda NINAWI kama Bwana alivyomtuma.
Basi NINAWI ulikuwa mji mkubwa mno,
NINAWI ulikuwa ni mji wa ajabu kubwa sana,
ukubwa wake mwendo wa siku 3.
ukubwa wake mwendo wa siku tatu katika roho, sio kutembea hivi, katika roho. Sema amina hiyo watumishi.
Amina.
Endelea.
YONA akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja.
YONA akaanza kuhubiri habari njema mwendo wa siku moja, akaanza kutangaza, akaanza kutembea katika roho, sio kutembea katika mwili. Hapa ninapoongea natembea katika ulimwengu wa roho, hapa natembea katika roho. Tuko safari tunaelekea katika ufalme wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Sema amina hiyo na mfalme ZUMARIDI. Kutembea, akaanza YONA kutembea katika ulimwengu wa roho kupitia kuhubiri. Anapohubiri anatembea ndani yako, anatoa uchafu, anapanda mamlaka, anatoa giza, anapanda mamlaka, anatoa magonjwa, anapanda uzima. Akaanza kutembea katika mwendo wa siku moja katika ule mto wa NINAWI. Sema amen. Yes, ukiona umeguswa na hiyo unapiga vigelegele vya ajabu ili kusudi nguvu ikae kabisa ndani yake, tulie sheheni. Naomba usome.
Amina. Akapaza sauti yake akasema,
Akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 NINAWI utaangamizwa.
baada ya siku 40 NINAWI utaangamizwa.
Sababu tayari YONA alikuwa ameshasema na Mungu usiku kwamba watu wa NINAWI sipobadilika mimi Mungu utawaangamiza. YONA akasimama madhabahuni kama hapa, akatangazia umati wa watu. Wanadamu walipopeleka taifa duniani wakabadilika watu wa NINAWI, wakamgeukia Mungu. Mungu akaacha kuangamiza NINAWI. YONA akasirika. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Ndivyo ilivyo hata wewe leo. Unaweza kuambiwa na Mungu ndani ya ufalme, sababu tayari unapandiwa mamlaka. Unapandiwa mamlaka. Unaweza hata adui yako ukamtamkia mabaya kwamba wewe nakupa siku kadhaa, tena kama hujaja ukasimama wewe unasekwa, akaja akajiunga na maana Mungu ile tamko hawezi kaitimiza, maana tayari ameshakuwa mwanae. Sema amina ya wanafalme ZUMARIDI. Sema amina ya wanafalme ZUMARIDI. Tayari atakuwa ameshakuwa mwanae, maana tayari ameelewa, amekuja nakimbia kwamba nilitamkiwa na mtoto wa ZUMARIDI nitakufa. Sasa ngoja nigeuke. Hata kama alikuwa mchawi akaja akatoa mizigo yake mahali hapa. Sema amina, haleluya. Sasa wewe ukiona Mungu tamko aliyokuambia kwenye maono haitimii, usilalamike mbele za Mungu, maana tayari kondoo ameshaiokoa, ameshaiweka zizini. Sema amina, mwana ufalme. Sema amina, mwana ufalme ZUMARIDI. Endelea mwana ufalme.
Amina. Basi watu wa NINAWI wakamsadiki Mungu,
Watu wakasadiki Mungu, wakaogopa tamko la YONA, wakamgeukia Mungu. Tutaangamia sisi. Kuna jamaa limekuja na nguvu ya ajabu, limetamka hivi hivi bila tumiwa na Mungu, tugeuke. Ni kama leo aisee, kuna mtu anaitwa ZUMARIDI pale Mbowani ametamka anagawa nguvu, tukimbie. Watu wamekuja wengi kwa habari ya nguvu, mkate mkate mkate. Endelea.
wakatangaza kufunga,
Wakatangaza kufunga, wakavaa nguo za magunia, kuanzia mkubwa hadi mdogo.
wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo.
Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya, wana ufalme. Baada ya YONA kutangaza yale mambo, watu walimgeukia Mungu ndani ya YONA, wakageuka, kusudi ya Mungu likatimia, hesabu aliyokuwa anaitaka Mungu ikafika. Watu wakamgeukia nani? YONA. Mungu ndani ya nani? Ndani ya YONA. Ainuliwe mfalme ZUMARIDI. Rudia tena hapo, watu hapo sipapelewe vizuri.
Basi watu wa NINAWI wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia.
Wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, sio kufunga kula, kufunga kuacha mabaya yapendeza Mungu, sio kufunga kula, kufunga kukimbia mabaya, kuyaacha mabaya. Wakatangaza kumrudia Mungu, wakafunga kuacha mabaya yasiyompa Mungu tukufu, wakakubali kuvaa nguo za magunia. Sasa tafuta magunia uje kanisani tuone kama haja kuwasha.
Mungu akagairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda.
Aligaidi Mungu sababu watu walimgeukia Mungu. Hata wewe ukimgeukia Mungu, Mungu hawezi kufanya mabaya ambayo umemgeukia. Sema amina, haleluya.
Amen.
Kwa tangazo ambalo alitoa YONA, hilo ndio lilimuumiza, sababu aliwatangazia umati wa watu, halafu Mungu hakutimiza, hakuwapiga Watu wa NINAWI. Alipoona Mungu hajatimiza, watu hawajapigwa, akaonekana kama ni muongo, akaanza kumdhihaki Mungu. Atukuzwe mfalme ZUMARIDI. Endelea mtumishi wa Baba.
Amina. Lakini jambo hili lilimchukiza sana YONA,
YONA alichukia,
naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema,
naye akasirika, akamwomba Bwana akasema, nakuomba ee Bwana, si hivyo nilivyosema
nakuomba ee Bwana, si hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu?
hapo nilipokuwa katika nchi yangu,
Hii ndiyo sababu nalifanya haraka
hivyo ndivyo sababu nilifanya haraka kukimbia Tarshishi.
kukimbilia Tarshishi.
YONA anamwambia Mungu, Mungu, mimi sijasema hayo. Yeye ndiye atamka kwamba nao uiangamize, watakiwa uiangamize. Na ndio maana mimi nilifanya haraka kukimbilia Tarshishi. Uliponituma mara ya kwanza niliona nikukimbie, sababu nilijua wewe Mungu si mwepesi wa hasira.
Amen.
Sema haleluya.
Amina.
Endelea mwana mfalme.
Amina. Kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema,
Kwa maana nilijua kwamba wewe ni Mungu wa neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, umwingi wa rehema, na wakaidi mabaya.
umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe wagairi mabaya. Basi sasa, ee Bwana, ninakuomba uniondolee uhai wangu.
Sasa e Bwana, ninakuomba, YONA huyo, toa nife, ni bora nife kuliko kutoa unabii kisha usitokee.
Amina.
YONA anamwambia Mungu, naomba ujifunze sana wewe uliyekaa hapa, usije ukasubutu kusema hayo mbele za Mungu.
Amina.
Atukuzwe mfalme. Naomba uniue, uniondolee uhai. YONA anamwambia Mungu aliyemtuma, aliyempeleka katika mji wa NINAWI kutangaza habari njema za ufalme na kuwaokoa watu, kuwatoa katika utumwa na kuwaweka katika njia sahihi. Mungu alipoacha kutimiza tamko, na aliacha kwa sababu aliona mji wenyewe umeogopa, ukageuka. Hesabu aliyoitaka Mungu ilitimia. Kwa mfano hapa Mwanza, kama Mungu anataka hesabu kama nyinyi mliokaa hapa, si ndio anataka nini? Mliokaa hapa. Wengine labda hataki, anataka nini? Kwa kama anataka nini, hawezi kubadilisha kwa ajili ya ZUMARIDI. Umeelewa? Hawezi akabadilisha tamko lake kwa ajili ya mtumishi. Kile alichokisema ndicho kinatendeka. Atukuzwe mfalme ZUMARIDI. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Kwa hiyo alipoona YONA tamko la Mungu halijatimia, YONA akakasirika. Wakati ule ule Mungu aliona hesabu ya watu waliokolewa katika mji wa NINAWI imetimia. Kama ilibaki ni watu wadogo, lakini hesabu kubwa iliokolewa. Mungu akagairi kufanya mabaya, sababu watu walikuwa wanataka waliokolewa. YONA akakasirika. Ndio niko hapa sasa leo.
Maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi.
Bora nife. Naomba unisikilize, usifumbe macho. Ni bora nife mimi kuliko kuishi. YONA anamwambia Mungu, niue. Sawa na wewe leo Mungu anakupa mamlaka, anakupa nguvu ndani yako, kisha Mungu aje akuoneshe kitu asikitimize. Umwambie Mungu naomba uniue, utakufa kweli. Nafikiri mchezo mbele utakuwa utafyekwa. Naomba uniulie mbali Baba. Umeniambia hiki haujakitimiza. Umeniambia hiki, Mungu anaweza akasema jambo ana kusudi fulani. Kusudi hiyo likitimia anaahirisha. Ndivyo alivyofanya kwa YONA. Alitamka maneno akamtokea YONA usingizini amelala. Akamwambia habari ya NINAWI, watangazia watu eneo hivi na hivi, kusudi watu ambao Mungu anawataka wasikie tamko hilo waje mapema waokolewe. Kwa wale wanadamu waliposikia tangazo walikuja na kimbia, wakakubali kuvaa magunia na hesabu ya Mungu ikatimia. Sema amina na ufalme. Sema amina leo na ufalme zaidi. Hesabu ya Mungu Baba ikatimia. Na baada ya kutimia hesabu, Mungu aligairi. Akagairi ghadhabu hiyo isiwaingilie watu. Atukuzwe mfalme. YONA akakasirika, anamwambia Mungu aliyemuumba, ni bora nikatilie mbali kuliko aibu ulionibebesha. Na nilikujua, na ndio maana nilikukimbia mwanzo. Nilijua wewe ni mwepesi wa huruma, wewe si mwingi wa hasira, ni mwepesi wa rehema. Nilijua tu rehema, na ndio maana nilikimbia, sikukubali sauti yako. Unaona? Unamwambia Mungu hivyo, wewe mtumishi wake unamwambia Mungu hivyo.
YONA sasa akamwambia, mkamjibu, yani kwa jeuri anamwambia Mungu. Sasa alikuwa anamjibu Mungu kwa jeuri akijua nina mpango, nitaondoka, nitaacha watu NINAWI, nitaenda sehemu nyingine tena kuokoa wengine. Mungu sasa alichofanya hakusahau. Endelea.
Naye Bwana akasema, je, unatenda vyema kukasirika?
Bwana akasema, je, wewe YONA unatenda vyema ukasirika? Unakasirika kwa sababu sijatimiza tamko. Haya, unakasirika, unanisiaki na kuniinukia na kutoa maneno makali, kisha sijatoa tamko, sijatimiza kile ambacho nimetamka. Unatenda vyema. Mungu akamwambia YONA kwa sauti.
Amina.
YONA akaendelea kusema.
Ndipo YONA akatoka mjini akaketi upande wa mashariki wa mji.
YONA akakimbia, akamuacha Mungu, akaacha wale watu aliokuwa Mungu amewaokoa katika mji wa NINAWI, akaondoka akawatelekeza. Ni kama leo Mungu ZUMARIDI leo hapa ameshaokoa kundi kubwa kama hii, wameshaijua, wameshaanza kuitambua kweli, wameshaanza kuelekea kuna kulia kutoka kushoto, kisha mimi niwakimbie, niwaache, kisa Mungu hajatimiza kile ambacho Mungu ameniambia, niwakimbie. Kilio chenu kitanilani mimi, machozi yenu kitanilani mimi. Sema amina, haleluya. Ndivyo YONA alivyofanywa.
Amina.
YONA akaenda mbali, akatengeneza kibanda, akakataa, haiwezekani mimi kudhalilishwa namna hii na Mungu. Akamzila Mungu. Mungu hazili, huwezi kumzila Mungu wewe mwanadamu. Sema amina, haleluya.
Amina.
Yeye ndiye aliyekuumba wewe. Endelea mtumishi wa Mungu.
Amina. Akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini, hata auone mji ule utakuwaje.
Akakimbia, akakimbilia sehemu, akajifanyia kibanda kama kwenye kivuli, akaenda akatengeneza kanisa. Unaposikia kibanda, sio kibanda cha kukaa. Akatoka kwa wale watu kwa sababu eti ameaibishwa, akamkataa Mungu, akakimbilia sehemu kwa sababu anajua nina kipawa Mungu amenipa, nina karama Mungu amenipa, nina mamlaka ninayo, nitaenda kufanya huko, watu wataokolewa. Hawana watelekeza, atakuwa kama Mungu. Akaenda kutengeneza kibanda. Kibanda ni kanisa. Akakaa kwenye kivuli, apata zidi pesa. Sasa kivuli, pesa, yuko baridini, tumetulia, anapata hela. Sema amina. Na wana mfalme ZUMARIDI. Akatengeneza kanisa, kisha akaanza kuongoza watu. Wale watu NINAWI Mungu akachukia walivyoachwa, ni wakati bado hawajakomaa kiroho, bado hawajajua kweli ya Baba, bado ufahamu umekamatwa na dini. YONA akakimbia, sha mamta akarudi, akaanza kurudi dini zao. Endelea.
Na Bwana Mungu aliweka tayari mtango, akaufanya ukue juu ya YONA.
Sitaki humu mgambo, sawa? Sitaki mgambo humu. Humu nataka mashujaa tupu. Mgambo utakuwa na ngobore. Naposema sitaki mgambo, sitaki watu wanaosinzia. Unaosinzia ni migambo. Ukiona mtu anasinzia ujue ni mgambo, hana silaha. Tuone kama mtasinzia. Kama unapenda kwa mgambo, sinzia hapo ulipo. Group 4. Endelea.
Amina. Akaufanya ukue juu ya YONA ili uwe kivuli juu ya kichwa chake
Mungu kipindi anamtokea YONA alimwekea mtango juu ya kichwa chake ili uwe kivuli chake, akamwekea mtango, anatembea nao. Sema amina. Kwa hiyo alipotoka katika mji wa NINAWI akakimbilia Tarshishi, akakimbilia kwa kwenda kuanza kuhubiri. Alikuwa akijivunia nini? Mtango aliyokuwa nao juu ya kichwa chake. Endelea.
na kumponya katika hali yake mbaya.
Na kumponya ule mtango, na maana ulimlinda. Maana si upo aliaibika, akaenda kula, akaenda kulinda na kile kipawa. Mtango sio ni elimu, sio ni mtango kama matango mnaokula. Hivi kweli mtango mtu ukae kwenye kichwa cha mtu? Lakini watumishi wanaohubiri huko nje wanapoteza sana watu. Hasa mbona hao mtango hawana? Kama mitango ya hoteli, yani mchango wote juu ya kichwa kama hiki. Ndio naufundisha kule nje. Hakawa na mtango, mtango katolewa. Alikuwa na kivuli, ikachoma jua likamchoma akafa.
Akajidai kwa sababu anao mtango. Hata akiondoka akaenda sehemu ya mbali, mtango utamlinda, kivuli kipo. Yaani maana ya mtango ni karama. Mungu alimwekea karama juu ya ufahamu wa YONA. Alipanda karama ndani ya ufahamu wa YONA. Sema amina. Mjashangilia hapo, mshangilie nini? Aliweka mtango. Mtango ni karama. Karama ndio iliyokuwa inamwezesha YONA. Kwa hiyo YONA baada ya kutenda na Mungu, Mungu alipoacha kuisikia sauti ya YONA akaanza kuangamiza watu. Akajiona kwamba nina mamlaka. Akajiona kwamba nina nini? Nina mamlaka, nina nguvu ya uponyaji, nina karama, nitatoka nitaenda sehemu nyingine, watu watakuja na nitawaponya, sababu karama ipo. Akajivunia karama. Sema amina, mwana wa mfalme Israeli. Mungu akamfanyaje?
Basi YONA akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango.
Akasherehekea sababu ya yule mtango juu ya kichwa chake.
Lakini siku ya pili kulipopambazuka,
Siku ya pili palipopambazuka,
Mungu akaweka tayari buu, nalo likautafuna ule mtango ukakauka.
Mungu akaweka tayari buu, likautafuna ule mtango mpaka ukaisha. Sema amina, haleluya. Sema haleluya, mwana wa mfalme ZUMARIDI. Kwa hiyo YONA alikuwa ajisikia ule mtango alionao. Alijisikia kwa sababu ile karama aliyokuwa nayo. Maana kama ni wagonjwa walipona, kama ni mapepo yalitoka, kama ni watu wamezimia waliinuka, kama ni vilema walitembea, kwa sababu ya mamlaka iliyokuwa ndani ya ufahamu wake. Sio mtango kama mtango, nielewe uliye mgeni. Sio mtango kama mtango, sio limbe Kisukuma limbe Kiswahili tango, sio limbe kama limbe mnaokula kule, sio limbe limbe itaotaji juu ya kichwa cha mwanadamu yote afu iweje? Aitwa mfalme Swahili. Kwa hiyo akajisikia kwamba nitaondoka, hawezi Mungu kuniaibisha kiasi hiki. Nitaenda katika ule mji, nitaweka kibanda changu, nina mchango wangu, yani nina karama yangu, nina macho ya kiroho, nina karama ya unabii, nina roho ya uponyaji na roho ya mamlaka ya kutenda makubwa. Haya mamlaka nitatenda kutengeneza kibanda changu. Mungu hajasema kwanza uende kule. Na ndio maana ZUMARIDI hawezi kupiga hatua mara jambo na Mungu na sehemu fulani kaweke kanisa. Bado Mungu bado hajakwenda kule. Kwa alienda kwa hasira, akawaacha wale watu bado hawajajua neno. Bado ndio kwanza tu wameokolewa. Hawajaanza kupata mafunuo ya kimungu ndani yao. Hawajaweka msingi wa kujisimamia. Hawajapatikana watumishi wa kuachia kanisa. YONA akashapuka akaondoka. Mungu akatuma buu. Mungu akatuma buu. Buu ni nini? Buu ni neno. Mungu akatuma neno. Ninakausha kalama iliyoko juu yako, ninaitoa kwa muda wa dakika chache, nakausha na kurudisha ilikotoka. Kwa ile karama ikatumiwa neno, akaenda mdudu katika roho, akatafuna mtango ukarudi kwa mwenyewe. Kwa hiyo YONA akajikuta hana karama, hawezi kuponya mafua, hawezi kuponya kilema, hawezi kuponya mapepo, hawezi chochote kile. YONA akajikuta hawezi kutenda, kwa sababu Mungu amemtolea ile mamlaka aliyojidai nayo, akaitoa, akabaki mweupe. Piga makofi na vigelegele mbele za Mungu. Sema amina, mwana wa mfalme ZUMARIDI. Akabaki mweupe. Ile mamlaka aliyojidai nayo ikafa. Ni kama leo tunaona hapo walikuwa watu wengi wana kama yangu bana, tena kutenda hata huko. Wametoka zimekufa.
Amina.
Sasa ndivyo ilivyo leo, Kuja kwa mara kwanza. Tena usije kusubutu kufanya kama YONA. Na ndio maana Mungu ameniambia leo ongelea habari za YONA. Maana unacho hapa ni kama nilichompa YONA kipindi kile akichezea nikitoa. Kwa hiyo hata wewe leo mamlaka unaowekewa, unapandiwa mchango, unapandiwa mamlaka ya utukufu, unapandiwa uponyaji. Nguvu ya Mungu sio mchezo. Watu wanashuka kuzimu kuchukua nguvu za giza, wanaenda kujiunga na mitandao ya Illuminati, Freemason, wanapewa nguvu za kishetani. Wakisema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu. Yesu, Jesus Christ, sikiasi nini? Jesus kiasi kiasi. Wajua